Ndugu mtazamaji, karibu katika kituo chetu pendwa cha Talent TV Online. Talent TV Online kimefanya safari kituo hiki kuja kumtembelea na kufanya mazungumzo na mkurugenzi mkuu wa Moza Altamim Foundation. Ni imani yangu kuwa utaungana nasi ili kupata mema yatokanayo na chuo cha Moza Altamim Foundation. Mada tulio nayo zaidi sana kuzungumza inahusu sauti huru katika kishindo cha miaka 4 ya Mheshimiwa Daktari Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imani mengi utayapata. Karibu katika Talent TV Online, na Watanzania wanataka wafahamu majina yako. Wewe unaitwa nani ili waweze kujua kitokacho mdomoni mwako. Karibu.
Ndiyo, kwa jina naitwa Moza Ziadi Mohamed Altamim, ni mkurugenzi wa taasisi ya Moza Altamim Foundation iliyopo Kasingirima, taasisi ambayo tunajishughulisha na kumwendeleza mwanamke wa Kitanzania. Hivyo kwanza nitoe shukrani za dhati kuja kututembelea katika kituo chetu na kuja kuangalia yale ambayo tunataraji kuyafanya, lakini pia na kuzichukua changamoto zetu ambazo huenda tunashindwa kufika hatua fulani katika kutoa msaada. Nadhani kuja kwenu inaweza kuwa fursa ya sasa kupaza sauti zetu kwa Tanzania kujua kile tunachokifanya.
Ndugu mtazamaji, Moza Foundation kwa maana Altamim Foundation ni chuo ambacho kinapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji ndani ya kata ya Kasingirima. Bila shaka kama ambavyo umetoka kusikia hapo ndivyo anavyojitambulisha, lakini mengi unataka kwenda kuyapata na naona utapata mtiririko zaidi. Mkurugenzi mkuu wa Moza Altamim Foundation, tulivyoingia tu hapa kwa haraka haraka tumeona yapo madarasa kama matatu. Bila shaka kuna darasa la cherehani kwa maana ya cherehani, lakini pia kuna darasa la tarakilishi kwa maana ya kompyuta na kuna darasa la mapambo. Hebu tunaomba uwaambie Watanzania maono haya uliyaibua lini na kazi hii ilisimama lini?
Naam. Swala hili la kuanzisha chuo chetu hichi, kwanza mimi ni mwanamke, lakini kuna changamoto ambazo nimezipitia. Kwa hiyo sikutamani kuona kwamba na wanawake wenzangu wakapitia. Natamani kumtengeneza mwanamke kwanza ajiamini kwamba pamoja na msaada wa baba naye anaweza kuwa msaada katika familia, katika kuwasaidia watoto wetu, kwa sababu nimegundua kwamba kuna changamoto nyingi zinazopatikana katika mji wetu kwa dhana ile kwamba ni baba anatakiwa kuleta tu, wakati kuna kazi ambazo mwanamke anaweza akafanya akamsaidia baba kuwalea watoto, kuwapa watoto elimu nzuri na kuwa msaada katika familia yake. Hivyo mimi by professional ni fundi cherehani. Kwa hiyo nilianza na mabinti wawili na cherehani nilikuwa nao moja. Kwa hiyo nikaanza kutoa msaada kwa mabinti wachache ambao niliona kwamba walikuwa mtaani, lakini nikaona labda njia gani naweza nikawasaidia ili wajiamini na waanze kupata matarajio mapya. Kwa hiyo nilivyoanza swala lile ndipo nilipogundua kumbe tuna ndani ya jamii yetu kuna watu wengi ambao wanahitaji swala hili. Kuna mabinti wengi ambao wamekata tamaa, na nadhani kuna swala hili ambalo serikali inapiga kelele kuhusu swala za mimba za utotoni, ndoa za utotoni. Maswala haya ukiyachunguza kiundani unakuja kugundua kwamba ni mabinti wengi wameathirika kisaikolojia, yani hajui afanye nini, hajui aende wapi, hana tena matarajio, hivyo anaweza akafanya chochote. Kwa sisi tunajitahidi kuwapa elimu kwanza ya kutambua kwamba anaweza tena, anaweza akasimama na akaanza tena upya. Na hata kwa wale mabinti ambao kwa bahati mbaya walipata ujauzito, na waasa wazazi kwamba binti kupata ujauzito si haileti maana kwamba tumkatie tamaa, tunaweza tukamtengeneza upya na akawa mama bora na akaja akatengeneza maisha yake upya na kuibeba familia. Kwa hiyo baada ya kuanzisha swala hili nilienda sasa nagundua kwamba nguvu yangu bado inahitajika katika jamii yetu kuwasaidia, japokuwa siwezi kuwasaidia wote, lakini kwa uchache wale ambao nitakaoweza mimi naweza nikakaa nao.
Nikawafunza, nikawapa njia mbalimbali za kuanzisha maisha yao upya. Hivyo tulianza na mabinti wachache, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru mikononi mwangu ameshapita mabinti zaidi ya 200. Na ndani ya mabinti 200 kuna ambao tayari naona Mungu kawasaidia, ni mafundi cherehani wazuri, wanapamba, wanatoka wanapamba katika shughuli. Lakini kuna wale ambao walikuwa hawataki kabisa kusikia kusoma kutokana na shida ulizozipitia. Unakaa naye unampa matarajio upya, unampa njia zipi anaweza akafanya, anatulia darasani anasoma, naye anapata tena moyo wa kujua kwamba anaweza akasimama akainuka. Nini tunachotarajia au nini tunahitaji kujifunza? Kina mama tunahitaji kujifunza kupitia rais wetu wa Tanzania. Nadhani kipindi amepata nafasi ya kuendesha nchi ya Tanzania, hata wa jamii kubwa ya kina baba aidha nchi zingine walibaki wakishangaa kwamba mwanamke hawezi, lakini kwa nafasi yake sisi wa Tanzania, aidha tuseme kina mama wa Kigoma, tunalo la kusema kuhusu Mama Samia, kwa sababu tunaona.
Kabla tujaenda huko, hebu weza tuambie na kuambia Watanzania, je, sasa umehitimisha wanafunzi mara ngapi hapa chuoni kwako? Alafu baadaye tuende tumuongelee Samia kama umeshaanza vidokezo ya Mama Samia kutokana na jinsi ambavyo mlivyo.
Mwaka wa kwanza kwetu sisi ulikuwa ni changamoto, kwa sababu tulikuwa na mabinti ambao alikuwa anaweza akaja mwezi mmoja anaondoka, anakaa miezi miwili anaondoka, lakini pia jamii inayotuzunguka walitengeneza kwamba hapa wanaweza kaja kuchukua mabinti wa kuoa. Sasa ilibidi tubadilishe mfumo, tuanze elimu ya kuonesha kwamba kuolewa sio solution pekee ya maisha. Kwa hiyo ilibidi tuchukue muda mwingi kabla kuwapa elimu ya mafunzo ya cherehani na kazi zingine, tuwarudishe tena kifikra kwamba anaweza akakaa miaka 3 baada ya kutengenezwa vizuri ndipo akaweza kwenda kuolewa. Kwa hiyo mwaka wa kwanza hatukuweza kupata mabinti wengi waliomaliza. Ilikuwa wanaingia na kutoka, wanaingia na kuolewa hivyo. Lakini kuanzia mwaka wa pili tuliweza kupata mabinti ambao tuliweza kuwatengeneza na wakahitimu, na mpaka sasa hivi ni mafundi wazuri kwa sababu tuliweza kuwapeleka hadi field. Na mwaka wa pili pia tuliweza kupata, na mwaka huu pia tunatarajia kupata mabinti 10 ambao mpaka sasa hivi tumewapeleka huko field, na Mungu akipenda mwezi wa pili watakuwa wamemaliza pia.
Mna miaka mingapi tangu mmeanzisha shughuli hii ya nani ya Moza Tamim Foundation?
Takriban sasa miaka 3.
Miaka 3.
Na
Sasa labda haya maadhibisho ambayo mnatoa hapa kwa malezi ya mabinti, una wewe kama kiongozi wao mkuu, unaona umepata mafanikio gani katika upande wa kimaadili wanapokuwa wametoka hapa na kuanza shughuli zao na hatimaye wamekuwa kwenye familia?
Yaani kwanza ninachoweza kushukuru ni kwamba nimeweza kuwabadili tabia, kwa sababu binti anapokuwa hana la kufanya mara nyingi anakuwa ni mitaani, anakuwa ni mtu ambaye anakaa hajui afanye nini, lakini wengi wanajiingiza katika makundi yasiyofaa. Nilichoweza kuwasaidia kwanza ni kumtengeneza binti kujitambua, lakini kumpa matumaini upya na yeye kujua kabisa kwamba naweza. Hilo moja, namshukuru Mungu kwa sababu wanaotoka hapa hawabadiliki kwa ufundi kwamba anajua tu, lakini hata tabia pia wanabadilika, na ninaona namna gani wanakuwa mabinti wema.
Okay, tumzungumzie, umezungumzia swala la Dkt. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unaona shughuli hii inaendana kweli na kazi na utu anayoifanya Dkt. Samia kwa muda huu wa miaka yake 4.5 ambapo umetoka kumzungumzia?
Naam, tunalo la kujifunza kupitia Dr. Samia, aidha mama yetu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hali ya nchi sasa hivi na ni kauli ambayo sasa hivi rais wetu anajaribu kuwafunza hata vijana wanapotoka vyuoni kwamba tusitegemee kuajiriwa tu, na ameahidi kujenga vyuo vingi kwa niaba ya kusaidia hasa mabinti na kina mama. Kwa hivyo na mimi ni mfuatiliaji mzuri wa kufuatilia sera zake, hivyo nilijifunza kwamba wakati tunasubiria na tayari kishaanza mikakati hiyo. Kwa hiyo namna gani unaweza ukamsaidia mwanamke kujitegemea, namna gani unaweza ukamsaidia mama kuanzisha maisha yake na kulea watoto wake. Sasa hivi kuna ile tunasema single mother. Mtu anakuwa ni single mother lakini hana chochote cha kufanya. Kinachoendelea sasa baada ya hapo anaingia katika vitu visivyokuwa rasmi kama mwanamke wa Kitanzania. Kwa hiyo kauli hiyo ambayo ameitangaza kwamba sasa hivi ni tuboreshe sana vyuo na kutengeneza sehemu mbalimbali za kutoa mafunzo kwa niaba ya kina mama, nilivutiwa sana na hilo. Nilivutiwa sana na hilo na nikatamani na mimi pia, hata kama sitoweza kuibeba Tanzania nzima, aidha Kigoma nzima, lakini angalau kwa uchache basi kata yangu wataona kwamba kuna mwanamke alisimama katika kuungana na kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa Ujiji imekuwa ni ngome sasa ya viwanda. Unahisi kwamba kutokana na shughuli unazozifanya za kuwafunda mabinti na miradi ambayo imeingia katika manispaa ya Kigoma Ujiji, hususa huku Ujiji, ukanda wa Ujiji, kwamba itakuwa ni fursa adhimu kwa mabinti hawa?
Naam, inaweza ikawa fursa. Kwa sababu gani? Tuanzie katika swala la hospitali ambayo tunatarajia si muda mrefu itafunguliwa. Leo sisi hapa tunajifunza mafunzo. Tunatamani kwamba mabinti wanaomaliza kituoni kwetu, kwa sababu ni mafundi, hatutamani wakaanzishi sehemu zingine. Tunaweza kuchukua, tunaweza tukabaki nao wenyewe hapa, alafu tukawa tunachukua tenda hata mahospitali ya kushona uniform zile za manesi, za madaktari. Pia inaweza kawa ni moja ya jambo ambalo linaweza likawasaidia kiuchumi. Lakini sisi hapa tuna mafunzo ya nini? Ya mapishi. Anaweza akatoka mwanamke ambaye alipitia katika mikono yetu akaanzisha hata mgahawa wa kupika chakula pale nje, kwa sababu mimi nadhani kwamba ni jambo kubwa kwa Kigoma, akawa anaweza kupata pato lake pia.
Kabla hatujagusia hili swala la linalohusiana na swala la vyuo, lakini tuje hapa katika swala dhima la wewe mwenye binafsi, Samia kama Samia unamzungumziaje?
Upande wangu mimi Mama Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namuona kama mpambanaji na kitu nilichojifunza kwake ni kujiamini. Anajiamini na ni kuacha kujiamini tu. Kama katika kipindi hichi cha uchaguzi tunaona namna gani watu wanavyomshambulia, lakini amekaa kimya. Wakati anakaa kimya, yeye anatenda. Kwa hiyo si mzungumzaji sana, lakini tunaona kwa vitendo namna gani Tanzania inafunguka hasa katika mkoa wetu wa Kigoma.
Unahisi kutokutenda kwake, kujiamini kwake, kwako wewe ambaye unafundisha mabinti hapa, kwako unachukulia fursa gani sasa?
Sisi kwetu ni, kwangu mimi na niseme kwamba ni kiigizo bora, kwa sababu kuna vitu ambavyo wanaona leo katika swala lolote la maendeleo lazima kuna changamoto unazozipitia. Lakini unapokaa kimya lakini ukawa unatenda zaidi, nadhani hata wale wanaokupiga vita wanasema tu, lakini wanajua mchango wako mkubwa na kuna siku watakukumbuka.
Sawa. Ndiyo tumekwenda kwenye tandabelua ya siasa. Unaonaje hizi heka heka za siasa? Na ndipo tunasema siasa nani, sauti huru. Unaona zikoje na hasa zimepamba njuga katika mji huu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, ambapo tunasema watu maarufu wanapambana, vyama viwili ACT Wazalendo na CCM ambacho kinapeperusha bendera kupitia msanii maarufu Baba Levo na ACT kupitia Zitto Zuberi Kabwe. Siasa, lugha zimetulia ama lugha zina lugha hasi zinazoendeshwa?
Kiukweli kuhusu swala la uchaguzi katika mji wetu wa Kigoma, kiukweli mji umewaka moto kwa sababu vyama vyote vipo hima, wote wamesimama na kila mmoja kujitetea kuhusu upande wake. Lakini kitu kikubwa ambacho kwa sasa hivi katika mji wetu wa Kigoma tunachoweza kuzungumza ni kwamba zile kauli za vitisho kiukweli si vingi, tofauti na mwanzoni tulivyotarajia, na nadhani ni kwa sababu wananchi wa Kigoma wanalo la kujifunza kuhusu nchi ambazo tunapakana nazo mipaka. Sisi tupo karibu na Burundi, tupo karibu na Kongo. Kwa hiyo tunaona namna gani wenzetu wanavyohangaika na hali zao. Unajua mtu anayekaa Tabora wakati mwingine ukimwambia vita huenda hajui, lakini sisi hapa tunayo mafunzo tayari tulishaona. Kwa hiyo nadhani yaliyopo zimebaki siku chache, na baada ya siku hizo chache yule atakayeibuka kuwa mshindi, basi nadhani swala hili litakwisha. Kigoma watu tunaongea sana, lakini hatuna asili ile ya kufanyaje. Sidhani kwamba tuna ushujaa ule wa kwenda, sijui nasikia kuna maandamano, sijui kuna nini, lakini nadhani kwamba haitotokea katika mji wetu wa Kigoma, kwa sababu unaona viongozi wa dini, viongozi wa serikali sehemu mbalimbali tunafikisha ujumbe kuhusu kwamba baada ya uchaguzi, baada ya kupiga kura, kila mtu akatulie nyumbani kwake.
Basi wito wako ni upi katika hilo?
Wito wangu tutulie, wito wangu tuachane na swala la maandamano, kwa sababu kwa sisi ambao tuliona nyuma huko swala la Kosovo liliwahi kupita katika mji wetu wa Kigoma. Kiukweli kuna watu mpaka leo waliathirika na swala hilo. Kwa hiyo kama mtu anajipenda, ni vyema akimaliza kupiga kura arudi nyumbani, lakini kama anahisi kwamba anaweza kapambana na serikali, nadhani kwamba anataka kuiacha familia yake, aidha anataka kubaki yeye akiwa ni mlemavu kutokana na swala ambalo halina manufaa na yeye. Sisi kinachotakiwa ni baada ya uchaguzi tuangalie namna gani yule aliyepita, basi tuendelee kumsupport ili kulinda amani katika mji wetu wa Kigoma.
Na ndugu mtazamaji na msikilizaji, umeyasikia maneno kutoka kwa Bi Moza, ambapo Talent TV imefanya safari na ametukumbusha habari ya Kosovo. Demokrasia ya mwaka 95 mpaka sasa, walio wengi sasa na miaka 30 wanaikumbuka Kosovo ilivyokuwa. Bi Moza amekuwa ni mmoja wapo ambaye ameikumbusha Kosovo. Basi nikutakie sasa utazamaji mwema na kumsikiliza Bi Moza kwa mema na mazuri, na kuaga kwa heri.